Kipindi kile kipindi cha nyuma, acha hizi mechi tatu na mechi nne mpaka ya jana, kwa maana bado hajaonekana akifunga goli. Alipewa zawadi, kama nakumbuka ile zawadi ya ng'ombe.
Ya ng'ombe ambaye alikonda.
Wewe sasa unasema ng'ombe amekonda.
Ng'ombe alikonda.
Ng'ombe alikuwa amekonda sana yule.
Ushanifahamu?
Sikatoka mbali.
Yaani wewe ng'ombe kutoka Dodoma kufika hapa tu Morogoro amekonda.
Hali sana kuja na treni au?
Ushanifahamu?
Na wanatoka Dodoma.
Si ndio?
Sasa Gea, maana yangu ni kwamba yule bwana alitoa zawadi ya ng'ombe ni kwamba Mayele alifanya vizuri, ndio maana akampa zawadi ya ng'ombe.
Yeye katoka hapo Morogoro gaidi.
Ng'ombe Mayele.
Husna Abduli weekend hii kuna bwana akalala siku mbili pale Morocco. Ana zawadi ya mbuzi ya Harmonize. Ulimuona yule bwana?
Nimemwona.
Amelala siku mbili pale.
Nimemwona.
Na Gea yule bwana alikuwa amejifunika sura, hataki aonekane sura. Anasema mpaka atakapofika Harmonize ndio afunue.
Afunue sura.
Amfunue. Na mpaka bwana Hussein anakwenda pale Morocco anamkuta yule bwana akajifunika
Hataki kujifunua.
Gubi gubi.
gubi gubi. Lakini kamba ya mbuzi anayo. Na yule mbuzi ana kitambaa. Kashonewa kitambaa kabisa kuanzia shingoni mpaka kwenye tumbo kupita kidogo. Imeandikwa ni zawadi ya Harmonize.
Zawadi ya Harmonize.
Alibembelezwa kule kule, basi ufungua hata sura tukuoji kidogo, jamaa alikataa. Kwa hiyo hata kile kitonge kiliingia ndani ya koti lile.
Anaongelea kwa ndani.
Anaongelea kwa ndani.
Usiniambie.
Yani alimuingizia kile kitonge cha kurekodia bwana, basi endelea kuzungumza. Yamekusibu yapi wewe kuhusiana na zawadi hii? Naye ndio alikuwa machache yake akizungumza baada ya kukutana na bwana Prof Paparazzi Hussein bin Ali.
Mimi naitwa Gegedu Official. Gegedu Official.
Huyu hapa.
Natoka Mbeya. Niko Mbeya, Ntungwa, kijiji cha Ntungwa. Mimi nimekuja na usafiri tu wa kawaida. Hapa na kama wiki moja ndio nilitoka naye.
Unaondoka na Mbeya?
Nimetembea sana kwao nimechoka. Nimetembea sana nimechoka. Yaani nimetembea sana. Kutoka sehemu ambapo nilikuweko tu mpaka nikapanda gari, mpaka nikashuka kwenye gari, mpaka nikaja hapa. Leo na kuanzia juzi. Mimi cha kwanza ni shabiki yake, shabiki na namkubali sana Harmonize. Na vile vile nyimbo zake anazotoa ajue kabisa zinatembea kwenye umati wa watu wengi sana. Zina ujumbe. Kwa mimi kwa akili zangu timamu, kwanza ni mlolongo mrefu mpaka kusema nifike hapa na mpaka kupata hii zawadi kumletea. Kwa ni mlolongo mrefu sana. Kwa mimi Harmonize kama ananisikia, na naomba siku nimkabidhi hii zawadi. Apange siku nimkabidhi zawadi. Kuinuka na inuka. Na masuala ya kufungua sura yangu, yani sura yangu timamu ataiona yeye.
Kwa hiyo Gegedu huyo.
Gegedu.
Gegedu. Na kwa sisi ambao tumekaa Msasani Mkilikiti Mandazi Road tunajua Gegedu maana yake nini. Ni Gegedu kwa utani ule sisimizi ambao ana kichwa kikubwa.
Gegedu.
Ndio anaitwa Gegedu.
Ndio kanasema bwana njoo Gegedu linapita. Kwa hiyo mkubwa ukitwa wewe Geabibu Gegedu unapita.
Lazima ukasirike.
Maana kichwa chako ndio kina.
Lazima ukasirike. Ushaelewa?
Kwa hiyo ndio jina lake lakini.
Ni ajiita bwana Gegedu. Kwa hiyo anamsubiri Harmonize aje afunue ajenda.
Kwa bado hajaenda.
Jana baadaye tulipigiwa simu sisi. Nilipigiwa simu na Prof Paparazzi. Baadaye polisi wakataka ikabidi wamchukue wakaisa Bakarukwa na akili.
Yeah.
Wakamhifadhi pale Oysterbay. Baadaye polisi wakanipigia simu, bwana tunamuomba Harmonize aje kumuona. Na wewe uje. Nikamwambia mimi nina shughuli ya kifamilia, huwa Jumapili sifanyi shughuli yote, nitakuwa na familia.
Yeah.
Nikampigia Harmonize, Harmonize akafunga safari, akaenda pale.
Akaenda.
Polisi akamkuta yule bwana, akamchukua mbuzi, akapiga naye picha, na kweli alijifunua na midevu. Kama utakuwa umepita kwenye ukurasa wa Harmonize Insta story, utamuona kaeka jamaa na ndevu, akalia pale, tukamwambia tu usilie, wakamwambia usilie, huyu ndo Harmonize amefika. Akamchania pale, akamkabidhi mbuzi, yeshe, akatoka, polisi wakamwachia akaondoka. Lakini nia na mazumuni amefunga safari kumletea zawadi ya Harmonize. Na kikubwa Harmonize alichomuuliza akamwambia, kipi kimekusukuma? Akasema namna unavyowajibika na kuwashika wenzio mkono, hiyo imeonyesha chachu kwa sisi watu wa mkoani, wewe una kile cha utofauti.
Bonge la movie.
Bonge la movie. Bwana katoka Mbeya.
Bwana Gegedu.
Tutakaa bwana Gegedu.
Ili movie.
Movie.
Umeanza Husna mapema.
Hapana. Ili movie. Kabisa, yani movie zinaonekana wazi kabisa.
Mapema sana. Na ng'ombe na mbuzi tumemchukua, ni dume.
Sasa hivi wanacheza
Mbuzi kachukuliwa.
Tumemchukua.
movie nje ndani.
Nimemhifadhi mimi nyumbani, alipokuja naye nikamhifadhi mimi nyumbani.
Nje ndani.
Inshallah bwana.
Lakini lingine ni kuhusiana na taarifa ambayo wewe
Yani movie la wazi wazi kabisa.
Ili wa kwanza kutazama video zetu zitakazofuata, tunakuomba usubscribe na usisahau kuwasha alama ya kengele ili uweze kupewa taarifa tunapoweka video mpya. Kabanga Studios, pamoja na wewe.